Is design a service or an art?
Like I always say, especially in product, people don't use your product.
Yeah.
People use your product to get where they are going. They should not spend time in your product. They are going from point A to point C. So your arts ni A, yako ni A to B. They need to reach point B haraka haraka, watoke waendelee na pale wanaenda. So if you make it totally as art, art is subjective. Unapatanga kuna art mtu anaweza ona ivalue this price, this other one mtu aivalue this price. Hakuna mtu akona hiyo time ya design because it's supposed to work for them to get where they are going.
Yeah.
So we try to balance where I try to put the artistic part of it, making it stand out in a way, but not also making it too subjective that fails to function.
So me, I really think design is a service.
It's a service.
So technically design is to have an impact in the market.
It does. It's not supposed to be just pretty. By the time someone's coming to your website, they're not looking for a pretty website. They're possibly looking for information.
Stay tuned. We'll be right back.
We are proudly sponsored by Nafasi Connection, an amazing co-working space. Kama umechoka na kufanya kazi kwenye wafanya kazi, possibly it's at home, possibly watu kwa ofisi wamekubo, you tell them you want to work remotely, unakuja Nafasi, wako na closed offices, wako na pia an open office, like you can work where you see other people and interact with them. Wako na amazing Wi-Fi speeds, I repeat, amazing Wi-Fi speeds that don't shut down. Wako na stima backup pia.
Dave amesema anataka kutoka, sasa amesema tufastanishe hii episode. Sasa Dave tuambie sasa. Ongea maneno mawili ukiendanga.
Dave asha left scene. Yeah. Anyway, tunaongelea nini?
Art and design ama art as a service ama design as a service.
We, si culture.
Wadau, hii ndio swali nilikuwa tunajiuliza. Is design a service or an art? Lakini wewe unaifanyanga kama service maana it's very cheap.
Huh?
Design is not cheap.
As a service.
Who said design is cheap?
See, you do it cheaply.
No, I don't do it cheaply.
Yeah, how much do you charge a whole brand kit?
Depends.
Yeah.
Depends on the client.
It depends on the client.
Yeah.
Ni sawa roughly.
Brand kit depends in include nini na nini.
Like you have a full brand kit.
Full brand kit inaanzia 25K.
25K.
Pesa
Hiyo ndio
Yeah, but
kidogo sana.
minimum.
yeah, pesa kidogo sana.
Sasa Coca-Cola ingekuja kwako ungewalipisha 25K.
That's why nakwambia ina depend na client. But those client ukipata tuseme it depends on the potential of the client and the impact they want in the market.
But
There are those clients you can even go to a million if I get one.
sasa tunaona kama ni brand kit, it's a whole thing you envision to do. Mimi naelewanga service, unaona kama ukienda kwa hoteli waiter by the time chakula inakuja kwa meza ukikula, ni kitu wanafanyanga, si kitu na watabidi wamefikiria venye wanapika ama nini. Ni venye ni convenience, it's a service to you. Design mimi sioni kama ni service, ni art. Like if I'm coming to you for a brand kit, lazima ukuwe an artist, ufikirie venye utatoa vision yangu from my words to make it happen. Me, I don't see it as a service.
Na wewe Dev?
Me balance. Both as art and service.
As
Goal in the design should be functional. Because you're designing, design means you're designing, let's say like a product. It's supposed to be functional. End goal. Hata we artistic aje, na it's not functional, it may fail. But you have to stand out, you have to pull also the other part of artistic implementation into it.
Yeah.
So me balance. I'll not call it at design is not a service. Yes, it's a service because at the end goal, Like I always say, especially in product, people don't use your product. People use your product to get where they are going. They should not spend time in your product. They are going from point A to point C. So yours ni A, yako ni A to B. They need to reach point B haraka haraka, watoke waendelee na pale wanaenda. So if you make it totally as art, art is subjective. Unapatanga kuna art mtu anaweza ona ivalue this price and this other one mtu aivalue this price. Hakuna mtu akona hiyo time ya design because it's supposed to work for them to get where they are going.
Yes.
So we try to balance where I try to put the artistic part of it, making it stand out in a way, but not also making it too subjective that fails to function.
To miss the end goal.
Me, I have a question. What is the difference between a poster and a Mona Lisa?
A poster and?
Tuseme kama poster ya nini ya Safaricom
Yeah.
Yeah.
and the Mona Lisa, the art. What is the difference?
I would say the difference is poster, it's supposed to portray certain kind of information. That's its end goal. Imeisha. But Mona Lisa, it's an more of like beautification, one, where you in your space. Two, art is subjective. Like siwezi sema everything about art. It depends on how you.
Yes.
Kuna mtu hata anaangalianga tu Mona Lisa na mbao. Kama inamfanyia hivi. Kama ina huwezi mbao.
Lakini ukiangalia poster zimba, it depends, but it depends on the poster.
Yeah.
Yeah.
Lakini uliona nilikuwa hujapatana poster ya massage.
Zile za Kilimani.
Yeah.
Yes. But mi naona maybe there's a line there. Like when it comes to like logo creation, it's kind of an art. But now when you're using the logo now to do other things like creating a poster and everything else, now becomes a service. Because sasa hiyo haitakuwa, it won't be subjective, it has to have an end goal because we're using it. Si kama anyway, tuseme Mona Lisa umeleta umewekelea hapa. Si the end goal yake ni kubeautify hii place isikae tu hivyo.
Yeah.
Yes. But it as it's an art, but how you use it now becomes something else.
There's some, yeah. Yeah.
Wewe unasemaje kama designer?
Design shouldn't be beautiful. It's not decoration. Okay. It should be pretty in some sense.
Should be pretty.
Wewe ushaiona website za gava za kitambo eh?
Hata si hata kitambo, hata sasa hizi.
Sahi Citizen inakuja,
Sasa wanajaribu. eCitizen inakaa.
Hata na eCitizen.
Citizen ni kukuja, kwani siku hizi government you can't go to any site to go to eCitizen.
Yeah.
Enda tafuta nini ya parliament.
Parliament.
Ama nilikuwa naona website sijui ya wapi hizi. Ama hizi ma website za county government.
County government except Kitui. Ulifanyanga Kitui County.
Atuambie, design should
Yeah.
Sasa unaona point yangu. Hiyo design ya eCitizen na sijui government, maybe ya government.
Yeah.
Hey, hey. Ya parliament, right? Inapeana information.
na ndengu
Inapeana information. Now anaona it's doing whatever it's supposed to do, so anaiachia hapo. In a way, ukiangalia ukiwa, if your design can't be used, people will hate it and people will notice. But people don't notice if it's usable. As in, hivyo venye Dave anasema, mtu anafaa aingie kama ametoka. They won't notice it. And that's how you know your design is good. That's why it becomes a service. Art is, I can stare at art. Like right now, si Village Market unafanya some art.
Yeah.
Sijui art what. Unaenda unazubalia zubalia art.
at cafe.
Eh? Inaisha kesho, I think, but yeah.
Nenda villages alafu nasema zuba at me.
So me, I really think design is a service.
It's a service.
So technical design needs to have an impact in the market.
It does. It's not supposed to be just pretty. By the time someone's coming to your website, they're not looking for a pretty website.
They're possibly looking for information
Ay, no,
But
or a product.
no wonder clients wanasemanga designs hazina soul.
Listen, but if it's ugly, this is what I've said.
There's no artistic in it.
If it's ugly, they will notice it's ugly.
Yeah.
Or if it's not usable, they will notice it's not usable.
And why is it ugly? Why is it ugly?
It depends.
Because there was no artistic input.
Yes.
So mi kuweka colors vizuri, juu naweza weka colors vizuri kwa site na bado isikae fiti. Like all I did was just make sure the colors contrast well with each other.
Lakini
But everything else is just inakaa venye itaka.
kuna difference ya ugly na abstract. Kuna ile enyewe msa alikuwa anafikiria nini, lakini kuna hiyo unaona.
Sasa design si abstract.
Si ati haiko abstract. Kuna ile as in it's design.
Design in a level is abstract.
Yes.
Unless niambie logos.
FedEx. You see the FedEx logo?
Yeah. But exactly, logos. Tell me about a logo. Now, at some point hapo sasa nimeanza kukubaliana na Mariga when it comes to logo design, that's art.
ngoja.
Like by the time they got to Fed, and then the X, and then now the Kaaro, which a lot of people don't see, but if you have a sharp eye, you will see.
Me have a question. Mbona those creative posters za nini? Za Durex?
Za.
Unajua si focus huko sana.
Come on.
Hatujaona.
If you are a designer, you must have noticed it.
Hatujaona.
And you have interest in those things, you will see.
It's not that
Tuanzie hapa. He is a packaging designer.
Me, I want to nipitishe ile simu, nataka kuona sana.
Hiyo Durex lazima tuangalie. Ama ni msonelanga kwa supoki ukinabuy tu Durex na maua moja ukiweka kwa counter ukicheck out.
poster kwa super.
Eh? Hapana, si Durex na maua moja ukicheck out kwa counter kwa super.
Mariga, unafanyanga nini hizo?
Mariga una Hii level gani?
Mariga, hizo ni gani hizo?
Eh? Si unatry kuwa artistic. Eh? Ulijua aje? Uliona wapi packaging yake?
Si packaging, nimesema poster.
Ama poster?
Yeah, za Durex.
Oh.
Ziko wapi huko? Social media ama?
Hebu nieleze ni gani?
Lakini usina hiyo ndio target market.
Hebu acheni.
Yeye alipiga picha washaonyesha.
Yes.
Sikupiga picha.
Kai, ona hii. Wewe mbona umetuleta huku?
Anyway, unajua ni weekend na ni he's a senior bachelor.
What the?
Sasa hiyo ni service ama ni art?
Tafuta ukitupeanga point yako. Anyway, men can't multitask. That's mnasemanga, kwani ni uongo?
We can, hey, we can.
You can.
Yeah. Kwani mtu anakuwa aje na mademu wengi ama na wife wengi?
Ni kama hii.
Hey, flag that.
Ni kama gani?
Ni kama hii.
Okay.
No shipping?
Hiyo ni art.
Sijaona mimi, hebu nionyeshe.
Kufunga bao.
Sema kufikiria hata ya clean it basi.
Kufunga bao.
If you're going that direction, si ndio? If you're going with that direction, then hata za clean it ni art.
Why do you think it stands out?
Eh?
Why do you think this poster stands out?
It's relatable and it's very minimalistic.
Plus it has this joke.
It's artistic.
Yes.
It's artistic. Landlord anapiga.
Very artistic.
It's artistic in a way.
Yeah.
They have pulled the more artistic side into it.
Yeah.
That they don't care about functionality. Whoever will get it.
Yeah.
But I understand where they're coming from because in the market they are in, they are not supposed to be very straightforward.
Yeah. Yeah. Yes.
Yeah.
Unaona hata marketing kwa TV are always watu wamesha.
Very.
They don't show us what they're supposed to. So, yeah, continue.
This. Huh? That's sorry. There's also this one. Never met a better connection. Better. The meta logo.
Ah, nice. Nice.
Let me see. Ah, never met. Ah, yenyewe ni kali.
Hey, sijui kama ni no.
Wataonesha whatever.
Utaonyesha.
Wataonyesha.
Yeah. They pull side mtaonyesha.
I think it entirely depends even in the market you are in, because for where these guys are, it's very interesting.
Yeah.
They can play around with the artistic impressions
Yes.
Yeah.
that does not have to be direct. So me, I'll say it depends with the situation, the market, the target audience.
It depends. Yeah.
Very true. But mimi kwa grao bado mi nasema kwamba wase wana kama wewe mwenye ni brand designer, wewe lazima tukue artist.
Yeah.
Yeah, lazima.
Yes.
Lazima.
Because it's your work as an artist that I'll use as a service now. I mean, I'll use your work to offer services. So you must envision at the end of it all. See, artist ni hivyo tu. You draw what you have in mind. Yes.
Very, very true.
Now that we're talking about posters, have you seen the Clean It posters? I find them very...
Oh, clean it.
Clean it. Clean it.
Clean it.
Yes.
Wanaweka nini
Ah,
Ya kuosha vyombo.
hapo kwa lake.
mi naonanga wana overdo.
Yes.
But
Mi naonanga wana overdo sana.
Storytelling, my friend.
actually si kuoverdo. Me actually I give it to them.
Me I feel like wako creative.
Hata mimi.
Same.
Mi naonanga ni kuna vitu wana force.
Kama
You are a minimalist person.
Okay, it's not about the context of things they have put in the poster, but kuna idea tu unaona wanasema,
si ni
I
hakufika hapa design hakuthink better than this.
storytelling.
Kwanza kuna moja ilionanga ana clean kwa nini, like it's a what, a stone, a big stone, sema like a mountain.
Ati
Sababu mse kuna waterfall hapo na pia alafu ana try ku clean.
Ile waterfall.
I'm not a,
I think for them they're trying to tell a story in their billboards.
Yes.
yeah.
That is technically how I can see it.
Yes.
Si zote ni mbaya actually, let me not quote it again, but some of them zinakuanga haina imeforce.
Me actually, there was one in Leon, I was like, see a clean it, but ilikuwa ni ya, there was some certain company walikuwa na nini, walikuwa wameweka billboard ya nini, ya hot chili. So the entire billboard walikuwa wameweka the only the nini, yeah, imechomeka chomeka.
Imechomeka chomeka. Ah, niliona hiyo ni kali.
I think that I Nisema that was one of the craziest ideas.
I haven't seen that.
Unitafutie, lazima tuitag hapa tuione bana.
I think hiyo billboard ilikuwa wapi? I think ilikuwa Thika Road if I'm not wrong.
Yeah, hizo nishaiona idea is very clean, straightforward.
Yeah.
Lakini pia mimi ni minimalist ndio umesema, I don't like overdoing.
Lakini unajua you don't like a lot.
Yeah.
Lakini unajua director amezoeana kuonanga county ako Nyali.
You don't like
Chrome.
Chrome.
Yeah.
There was kulikuwa na hizi sometimes ago kulikuwa na hizi poster zilikuwa zina, I think ilikuwa zina Facebook. It was just some crazy idea. Some insecticide, alafu wameweka Spider-Man na medai hapo hivyo kando. Wameweka tu mkono ya Spider-Man.
Jua ni insect.
where?
And then there was another one.
Ni spider imekufa.
Yeah, there was another one. This actually was the crazy one. Ilikuwa ni ya BMW alafu wameweka the Flash ndani akiendesha.
Yani how venye inatoka Siaka.
Yeah, how fast it is.
Ah.
Alafu sasa kulikuwa na hii ya beef ya BMW na Mercedes.
Mercedes, yeah.
Yeah.
Alafu sasa simoni hizo BMW mbele zinakuwa ni grills.
Yes.
Sasa behind wameweka ile logo ya nini? Ina haija display nini but ina
You see, oh, na get kenye unasema vile logo yao inakuwa kinda ya
yeah.
Yes.
BMW square mbili hivi. So wanasema hiyo ni Mercedes imeenda mbio. Ukirotate hiyo logo ya Mercedes very fast ina create logo ya nini ya BMW.
Oh, ine ya Bima.
There was that one alafu tena kuna nini BMW hiyo nini yake mbele zinakuwa na grills.
Yeah.
Yeah.
So hizo grills inaonyesha ni kama Mercedes imefungwa kwa jela.
Oh, wake up.
Hapo ndani.
Yeah.
So, that one is more, is it that one ni art plus storytelling?
Yeah.
Hiyo kwanza ni disses.
Na kuna ya Coke.
Nishaona Safaricom na Airtel wakidisiana. Ehe, kuna Coke?
Coke na Pepsi. Hiyo imekuwa kutoka kitambo.
Na Pepsi.
Eh.
But actually I came to realize most of them zilikuwa fan edition.
Yeah.
Yeah.
Ah, ilikuwa fan edition. Nilikuwa naonanga ni
Hakuna Pepsi walienda sijui cities ngapi huko tu US wakipeana, si unajua hiyo story?
ah, tujui tuambie.
Like unapewa two cups of soda, unakunywa, unasema gani poa, and a lot of people around the city, like 80% walichagua Pepsi sweeter.
But ni ukweli.
Si waliweka sugar ndo wabambe.
Then so Coca-Cola wakakam na counter attack. I don't remember what it was.
Bila inaona ni ile ya Pepsi ni mtu anakuja na ile kani ya Coke.
Anaenda kwa vending machine, alafu anaiseti chini, alafu anaikanyaga juu.
Yeah, I've seen that too.
Hata ilikuwa alienda akaweka coin, akatoa Coke kwanza.
Uh-huh.
Akatoa Coke. Sasa unadhani ndio anachukua? Akaiweka chini kama stepping stone. Ndio afikie place sasa kuweka coin ya kuchukua nini Pepsi
Ah, Pepsi.
Pepsi.
hapo juu. Alafu akaacha hiyo kana hapo akaenda.
We,
Sasa hiyo ni art ama ni storytelling?
ndio nauliza ama ni creativity?
See, art is storytelling is art.
It's art.
Storytelling is also art.
Exactly. Yeah.
Creativity.
Hiyo so art is very wide.
It's art.
So there's no around this. Design is both art and a service.
Yes.
Nyi kwanza nyinyi, wewe umekubali design is a service?
Mi na ofanga design as a service. Yes, nipatia design as a service.
Nani?
I think design is both service and art in
Yes.
Both.
some way, yeah.
Nimetoka hapa nikifeel hivyo, but nilikuwa very grounded on design being a service and not art.
Yes. Sasa hapo sasa ndo ina come back sasa hadi how do you now charge for art, for the art and not the service?
Mi kwanza hii story ya kushukisha bei. Mshaisikia Mona Lisa imeshukisha bei?
Kuna kwanga na very funny story about the Mona Lisa painting. It was plotted like ibiwe, something like that, ndo value yake iende juu.
Iongezeke.
Yeah, in a way, in some sense, I don't know.
But I think for most art, as the time goes, they appreciate in value. Actually, if you want to kind of way that it reaches a time whereby inakwanga ni the same makeup le diamond huwa wanafanya. There is a lot of diamond in the world, but there are those powerful people, they collect the diamonds and make sure it's as rare as possible to make sure that they...
Mimi nadhani unaongelea hiyo wa Tanzania.
Aki wala hata mimi nimedhani unaongelea Diamond.
Kumbe Diamond amejiuza huku nje.
I'm talking the diamond mineral, not diamond platinum.
Hata Diamond Platnumz is still mineral.
Si ni mineral. Ehe, walificha.
There's this movie actually, sijui kama umeona, inaitwaje? Ni ya Sierra Leone.
Oh yeah, nani Idris. Ilikuwa hapana.
Si ni Blood Diamonds, ni ya nani inaitwaje?
Ilikuwa Blood Diamond. Yeah, Blood Diamond.
Leonardo DiCaprio, ilitoka 205.
Yeah.
Yeah. So there's that one. So there's a lot of diamond in the world. So the powerful people, they collect the diamonds and make sure it's as rare as possible to increase the value of diamond. So the same way I think art, they usually do that way.
Hata gold nasikia.
There are those powerful people who buys those zile arts zenye they know one day, one time, their prices will shoot up.
It's gonna appreciate.
Dave, I have a question for you. You see, like, people have noticed how to make an art to be very expensive. You are an artist. How do you make yourself to be very expensive every time? Like kama Mona Lisa hizi shuka bei.
You just say some crazy figure and believe in yourself.
I think it comes down to personal branding.
Amen.
Ehe.
How you position yourself in the markets will determine how much you're going to price in the market.
Lakini tuseme tu ukweli. Pia design unafanya inafaa ikuwe timeless. Like kuna design itaenda out of trend mpaka itabidi tu client wako atafute mtu mwingine ama wewe bado uredesign.
Yeah.
Na kuna design timeless.
Kama Coca-Cola logo. Wajai change.
Hajai change.
Jai.
Si kama Equity.
Ikiwa amechange logo.
Walifanya rebranding tu.
Ujano wewe si design. Ujai notice hiyo?
Sasa juu sija notice mi si designer sad.
Maybe alizaliwa after Equity isha redesign.
I think for Equity, Equity made a mistake.
Aha.
Mshaangalia evolution ya logo ya Mercedes, ya BMW, ya Coke. I think the current Coke, the last update was done, it was 1948 after the Second World War. Hiyo nimerun till today. Ni ile wamekuwa wakiongeza tu the identity ile kaneko. Yeah, hiyo ndio wamekuwa waki nini. But the current logo of Coke, the last update was done, I think it was 1940, 48 or 49, somewhere in between there.
Sasa unasema
For BMW, ukiangalia that the circle and the BMW, it has been evolving that way, the same as Mercedes. They have been changing to in ukiangalia tu vile origination, it has been imekuwa ikicheza somewhere in between. So I think for logo, we usually, for us, we usually think when someone comes from for A change of a logo, see, you usually think of something new.
Different, yeah.
So yeah, but to keep that consistency, you need to look at the current logo and you need to make sure that you can fine tune it in a way that it can run for a while. Because one or the other, within the next 5 to 10 years, you'll have to update this.
Yeah.
Yeah.
Yeah. But
But pia logo si lazima zi change.
Timeless.
Like Ford haijai change.
Jaguar imechange.
actually,
Because they can afford to not change.
I think
Jaguar imechange.
See what you did there.
Ford may change, but not a huge, not that big change.
Ford used to be on a round stuff, siku hizi wanaweza andika tu Ford on hiyo yenyewe.
No, the nini,
Uko sure?
The oval hiyo imekuwa hivyo for a
the word wanasema ile calligraphy, writing, script,
yeah, script font.
Yeah.
Ford ndio
Daily change.
Hiyo haijawahi.
haijawahi change.
Yeah,
Americans love those things na zichangingi. If you look at most American brands, they love script fonts. Coca-Cola, Ford.
Ah, yeah.
How did nini go wrong?
Yeah.
Equity?
I think rebrand Equity walifanya like the logo changed completely, if I'm not wrong.
Yeah. No, but there's a bit of resemblance.
Yeah, there's a bit, but ukiangalia vile ili change, I think it was a huge change.
Ni font.
Yes. Yeah.
Ni font na najua Equity was Equity Bank. The reason why they rebranded, and I'll give it to them, was Equity is no longer a bank. It's Equity Group.
Yeah.
So they have a couple of things under that name.
Even Equity Afya.
Wakianza was Equity Bank Kenya. But right now they're in Rwanda, Tanzania, so and some insurances wameingia, so wanajiitwa Equity Group.
Oh,
Ameingia hadi medical, Equity Afya.
Yeah.
by the way, not judging them too much. I think it was the first rebrand.
Yeah. Yeah, it was their first rebrand.
Yeah.
Yeah, I think we've overjudged them too much.
Yeah, hiyo tunawapea juu they were changing, yeah.
Equity previous logo.
KCB ndio kali. Hiyo logo imekuwa kali. Hiyo ni timeless.
The lion in it.
Yeah, when I was a kid nilikuwa nachoranga hiyo logo, the negative space. Like fikiria mtu alikuwa anafikiria how to use negative space in those eras.
Yeah. Ah, ile siku KCB wataamka asubuhi sijui wanini wachange logo yao, nitafunga bank account yangu. Ati change completely, yani nafunga account yangu.
I'm sorry, this is the difference in the logo.
Yeah.
Na una feel
This is how it was. This is how it is now.
mi sioni shida. They just made it more minimalistic.
Huoni inakaa chimney?
Si kwa nini nini?
It's where people go smoke.
That's why tumesema we've overjudged them too much. So they need to do that.
Yes. Graphic designer, brand designer apigiwe makofi. Ama ilikuwa ni wewe?
But I see. See.
Uko sure anaweza jiscrutinize hivyo?
The biggest brand she design ni gani tufanye redesign haraka haraka?
The biggest brand. Kuna logo. I think the one I'm doing right now, I can't say it, but the one I'm doing right.
Ulisign NDA ama unangoja umalize?
Hmm? I'm just waiting to finish.
Sawa. Mi nitakuwekea out of 10. Nimeweka stroke 10. Hapa juu sasa nimeweka question mark.
Alisema kuna brand ashai design super tunaipitanga na nashuku ni Arimis.
Yes.
Eh, umesema super.
Mimi nashuku ni Dulex.
Arimis.
Ah, wadau, wadau. Huwa wanasema if I want to say something inanihusu mimi, I use it someone else.
Yeah, unasema tu vitu vingine.
Aya, lakini usiongee hivyo mbele ya kamera. Unajua sisi tunakuja behind the scenes.
Let the audience be the judge.
Mi siwezi ambiwa hivyo.
Na audience.
Let the audience be the judge.
Sawa, we'll see the art, the artistic out of hey, si autism, sawa.
Eh?
Kizungu ilikuja na meli, sawa. Brand gani ushai design kubwa kabisa sasa? Najua ni kadhaa.
I think mi niko protected na nga.
NDA.
Na nga.
Nah.
Ai, kuna moja yenye nakupigia makofi, Creative Convo ni kali sana.
Eh.
Creative Convo. Sasa hiyo watu hawajaiona.
Wataiona
But me, okay, most of my brands nimedesign huko nje. Like locally.
locally.
Locally unadesignianga mtu alafu anaweka chini ya blanket.
You don't do Kenyan markets.
Alifungua company 2 weeks anaifunga. So like there's actually not Any brand.
It's not credible. Like ukienda kutafuta, ukiambia mtu nilifanya hii hapati.
Ah, inafaa nakumbuka mtu anakwambianga, "Show me the work, some of the sites you have made." You go to search for the good sites that I've made.
Na ziko.
My friend.
Waliacha kulipia.
Hata domain aliacha kulipia.
Waliacha kuhost.
But anyway, leo nimeamua acha niwaambie.
Yeah.
Utakuwa sued.
Si yenye nafanya saizi, the one that I did before inaitwa, ukienda kwa super,
Yeah.
inaitwa Baraka Rice.
Baraka Rice.
Rice.
Yeah.
Sina kaka fiti.
Hata si lazima tuende super.
Fiti. Baraka Rice iko fiti.
The package I was, yeah,
Hebu ni
Iko fiti.
I did that part.
Baraka Rice.
Yeah.
Mbona unasema ni mbaya na iko fiti?
Nani alisema ni mbaya?
Yeye alisema kuna brand moja super atakangi kuongelea.
Na
This sikusema ni mbaya, sema I just did not appreciate the final look.
Mimi nika assume ni Arimis.
Arimis.
Yeah. So if so
mimi hata nilikuwa ndani ya majani chai juu nachukia yanga chai.
no Suki. Actually the one I'm doing right now is for tea.
Baraka Rice. See, they stand for both the tea and rice. Baraka Rice.
There is Baraka Chai and then there is Baraka Rice.
But it's one umbrella.
Yeah.
It's on umbrella.
There is Baraka Chai, there's Baraka Rice, then there's Kericho Gold. So zote ziko under.
Ai. Baraka Rice haikai mbaya.
Ati ikai mbaya, hiyo ni mbaya.
Si ni hii? No, as in the expectations. Sawa, inakaa fiti.
Ni kali, mimi naona ikiwa kali.
Yes. Enyewe naona yule packaging designer. Kwanza kuna hii alikuwa anaongelea pink ama ni color gani?
Lakini mlituchocha hii rice haikai hivi ikiiva.
Si pink jamani.
Hmm?
Hapo nayo ulituingiza box.
Enye hujui colors.
Hii ni color gani?
This was orange.
Si hii ni orange na yellow.
It's orange.
Umeona wapi pink?
Orange and yellow.
Msijali, mimi na color sijavaa miwani anyway.
By the way, kuna
Actually, hizi ni mock-up nilifanya.
Hata ukivaa ujuangi.
accessibility, there are people who see color differently.
Yes.
So I understand where it's coming from.
Is it that you don't see colors or you see colors differently?
You see colors differently.
What I tell you is what I see. Now I don't know if I'm seeing differently, but that's what I'm seeing.
Yeah.
Is it that you don't know what they are called or you are actually colorblind?
I know colors by color codes. So I do no, as in how I can I can't siwezi kwa unaona kama hivi nimesema ni
You don't know by name? Purple.
Orange, pink.
purple, yeah, pink.
Pink.
You see, unless I give you a color code ndio nitajua is exact hii ni pink sasa from the color code. Me, I can't tell you exactly this is pink.
Sasa ni ngumu kuexplain kitu haujui
Wait.
Kuna, okay. When you design
colors na
Wadau.
for accessibility, there are people who see
Hiyo Baraka Rice ni mbaya.
Huh?
green as orange.
Yeah?
Ni mbaya mbaya ama mbaya mzuri?
Au ulifanya kazi safi.
as in ni kali.
Ya kusisitiza mbaya.
Eh?
Yaani ni kali.
Yani ile mbaya.
Ni mbaya.
Hey.
I don't shit.
Najua umefanya mtu anapenda rice leo na kubuy your rice.
Ni nani?
Yes.
Umewainulia brand.
Na ndengu.
Sisahau ndengu.
Actually, for that, those rice are good.
Yeah.
But the one I preferred you to go and buy is basmati.
Yeah.
That rice is amazing.
Amazing, right? Like the product is just,
Basmati.
Yeah, basmati.
Basmati.
it is as smart as basmati.
Anyway, nyinyi mleteni tu unga ya kisiagi, tutaendelea kuongea story na siko ubaya.
Oh, pole, pole. We apologize. Tuweke mihogo ndani.
Ah ah. Hiyo itakuwa ugali ya muhogo.
Tunakwanga na Sami mpenda rice hapo.
Sawa?
Juu wewe unakwanga mpenda ugali, huyu nakwanga nimembandika mpenda rice.
Samini mpe.
Ugali ya muhogo hujuangi kaa imeiva.
At least umebarikiwa na Baraka Rice.
Rice inabarikiwa na baraka rice.
Na wimbi.
Ama inakuwaga?
Sasa unaona sasa hiyo ndio art sasa. Unaona unafanya watu waanze kubuy rice. Hiyo si art.
Umefanya kuna mtu anaenda kula rice juu ya story.
Wow.
Hadi mwenyewe amesmile akienda kumbuka ataenda kula rice. Hebu tuambieni hapo chini kwa comment section.
Mchele babes. Alikuwa mchele babes.
Actually, for that rice, I did it in a very different way. I wasn't expecting it itoka hivyo because most rice unapatanga front side, iko na front side na back side. But your rice iko both sides are front side, haina back side. So the artwork ni iko kwa front na iko back, zote ni the same.
But honestly, okay, naelewa kenye unasema, but honestly as designers, Do we always execute what you expected? Unapatanga si hivyo?
Actually, that wasn't back of my mind when I was executing that.
Chantel, unafikiria?
Uh-uh. See, I am understanding your point. I'm like, enyewe.
You see. Sasa hapo ndo inakujanga sasa difference ya art as a service and art as in design as a service and design as an art. Ile like kama it's as a service, tutaangalia hii rice ingine na kuanga perfect hivi because you're offering a service, acha mi see I'm continuing for the service.
Yeah.
Yes.
Actually, for me to achieve that, so unajua rice zinakuanga na text mingi behind.
Yes.
But when we were doing that, we didn't have that much text. So ilikuwa ukiweka text at the back, as long as umeweka nutrition information, umeweka the location of the company, and then umeweka hiyo nini stuff ya inaitwaje? Hiyo cooking instruction.
Yes.
Tulikuwa tushamaliza text. Sasa kwa sasa hii space yote imebaki nyuma utafanya nini?
Ukafanyia nini?
Kama kutuonyesha rice.
Mbele na nyuma.
Sasa mbele na nyuma I decided to put the same artwork, then hizo yenyewe ikaweka side juu ilikuwa ni quad pack.
Yaani ulifichwa uchi mbele na nyuma.
Yeah, so
Hana mbele wala nyuma. Ama kuna mbele na nyuma.
either way ukiweka either way is front.
Kumbe ndiye alianzisha, kumbe ndiye alianzisha challenge ya tea. Sasa
Mbona mmekazia hiyo kicheko?
Ni wewe hujacheka, kila mtu anacheka.
Mimi aha.
Wait.
atuongelee Baraka tea.
Najua.
Thank you. Ah, sawa. But anyway, sasa mi nitaweza sema mi as a designer kidogo mi napeananga tu service. I've never been an artist in design.
But I think for designers, don't try to be an artist. If you try too much to be an artist, you'll run out of ideas.
Hata hivyo client utakuwa kwanza kazi unaekanga bidii yote. Unajiambia sasa hii nimechomoa.
Exactly.
He.
Inakuanga inakataliwanga huko.
Walai. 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 Mpaka nauliza ni nini umefanya.
What are
Actually, mnaona paki hiyo. That was the last concept nilikuwa nilifanya saa 2:30 nikienda home. That was the last concept.
Oh, hiyo ndio ile story ya ulikuwa sijui umefanya 25 concepts ukachoka.
Yeah. Yeah, exactly.
Kumbe I get mbona you're not proud of it. Umse, the time that ulikuwa umeweka hapo hata hujaiona value yake. No, I do get.
Hiyo nilifanya nikaimaliza. Mdosi alikuwa ameingia kwa ofisi yake. Akarudi, sijui alikuwa akuja kufanya nini. Alafu akaangalia screen akaiona. That one. Fine. So from all these 25,
Wewe kuelewa client wako.
I was 8 to 5, so najua by the end of the day.
Unaelewa client. Unataka nini client?
Lakini alafu oh, kuongelea 8 to 5 alafu did na wewe nini packaging design, did you used to go to nini like super unaangalia unapiga picha
We used to buy.
or you buy literally?
Yeah.
So ukimaliza kubuy
Ukimaliza kubuy
Kimaliza kubuy, then I think stock inaongezeka kwa nyumba.
Mnakula?
kama ni condom.
Eh, eh, eh.
kama yenyewe umedesign ya Dulex.
Stock ina Eh?
Ukimaliza ifanye nini?
We, wadau tumalize hii pod. We.
Eh.
Kani kondiko napeleka kwa nyumba huwezi jua utachunga.
Eh?
Ndio pale kwa nyumba sasa utaanza kuelezea hadi ulikuwa umebuy ya design.
Yeah.
Anyway, no wonder he's a senior bachelor. Sasa msiseme kwa dispenser imeisha. Iko stock kwa nyumba, lakini hapendi watu kwa nyumba yake.
So I sipendi watu kwangu.
Sawa, but iko stock.
Stop.
Na nimeona hii story ya kutopenda watu kwa nyumba. Watu wako tu wengi.
No, most of the people who wanasema wataki watu kwa nyumba yao, they use their home as their office. Kwanza tuanzie hapo.
No, no, it's just peaceful being in your own space, having your own stuff.
Not being told what to do by anything or anyone or anybody. Your own time, your own timetable. Sijui ka una get.
Hiyo imetoka from a point of pain.
Like naweza lala 4.
Yes.
Na mtu ali
Ama ni wewe James.
Like umesema ni kama kitu anapitia.
Na kama unakujanga kwake anza kupunguza.
Nitakuza wageni jamani.
We
But guys, just because I don't like people at my house doesn't mean no one is welcome. You can come to my house at any time.
Lakini ukiona amefura, jua stock iko
Ah,
unajitoa mapema.
sawa.
the only thing that I don't like, yeah, ile kitu yenye mi hufanya, like I really like people at my house ni mi husema kama nakaa remote ya TV na ufa kwa meza, acha ibaki kwao.
Kutakuwa na basmati lakini sio? Sawa. Wewe uko nosi, ndio wewe sikuji.
Ah, sina OCD.
Ai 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 ai.
Anaongelea remote lakini aongelei remote. Numsa anasema kijiko yake ile amepakua ni yake, imefika ni yake. Akipata imesonga kidogo.
Ah. Ah, madam. See.
Basi tutasemaje?
We.
So,
Yeah, you are an artist, I've seen that.
Na tushajua ako na ufa na TV kwake. Watu mnajua karibu na naishi na yeye.
what
But naweza change channel venye nataka.
Direction.
you can use it wherever you want.
But bora urudishe hapo.
Oh.
You're free to,
Bora urudishe hapo mali
Lakini remote nirudishe hivi.
yeah.
Ama hata utumie tu ikiwa hapo ndio TV alafu.
Bora irudi, bora ibaki hapo.
Si ununue touch TV.
Hmm?
Ndio hiyo remote nisiguze.
Ah, remote like.
Ama hiyo ni touch already.
Usiende tu kwake.
Ah, no, mi sema mi siwezi kataza kuja kwangu. You just come.
Mimi hata mimi sipendi watu kwangu.
That.
Like tu kuna energy fulani uko nayo, msee akikujanga una feeling tu ah.
Mko wengi.
Yaani hata unakaa tu comfortable lakini unasikia tu ah. Kuna tu kitu.
Wewe sema mabeshte zako napenda kusorora sana na watu walianza kusikia hivyo.
Dev, may I get your point.
Chantel ana get point yangu. We've been from pain together.
Aje sasa.
Tuko na PTSD.
Sawa, sina comments.
Na sisi wenye hatupendi hata kwetu.
Eh?
Wenye tunapenda kwa wenyewe. Kwanza saa hii sasa nikijua kwa Dave siwezi enda, kwa Mose siwezi enda.
Actually, mimi nikisupport point ya Dev.
Watu wakae kwao.
Eh?
Time kwa nyumba ninakuja vizuri.
Ni masaa za kukimbia. Wacha tu hapa.
Maliza tumalize.
Nikisupport point ya Dev ni there's actually people you don't mind being at your place. Juu mmezoeana. You have that kind of. But kuna wengine ni kwako and you still have to tiptoe around your own house. Hakuna. No. Haina haja.
Sasa unakubaliaje mtu kwako alafu ni kama enda ametoka over kwako at the
Ule mtu akuja kupea masharti yako.
Sasa kuavoid hiyo yote usikam.
first place. Si unamdunga tu Maria lebuka hapo utulie. Akisikia vibaya atatoka na hata irudi.
Juu kuna mtu mimi naweza kaa nimwambie cheki uko na meeting, ingia jikoni wajipakulie. Kuna mtu hatafanya, anangoja tu.
Ama hata jua kama anakubakishia.
Exactly.
Thank you. Nani kwako?
Atapakua yote.
Nashuku Mose alifanyiwe hivyo.
See, there are those people wenye like akikuja kwako wewe ni kama ashafika home. The guys, me like niko na watu kama they're free. Unaweza kuja kwangu, you're free to do anything. Just know your limit. Ukitaka kuingia kitchen ujipikie, ni starehe zako. Ukitaka kuingia kwa fridge sijui uchukue nini, starehe zako.
And we like people like that.
But wale wasi wenye sijui lazima nimeshinda kuangalia kila wakati, just don't come, man.
Mpaka kuna mtu ali hey.
Mariga, ulifanyia nini Chantel? Ni wewe anatry kusema indirect. Unapenda kwenda kwa wenyewe.
Je, pata marafiki unajua ni penye umekaa funguo. Unakuja jioni unapata mtu alikuja akapika na akakula na akaenda.
Wanaingia. Mi bora nibakishie cha alipika.
Na akakata avocado yako.
Na akata avocado.
Hiyo kwa hii nashuku ni Mariga.
Lakini heri avocado, heri avocado.
Kushinda.
Eti unaenda kwa Mose. Anaenda kuangalia kwa stock yake anaona ai bako.
Hii rahisi.
Who was here?
Mwasi ambayo ndo unamaanisha by tuache vile kila kitu venye ilikuwa.
Ah, mimi sasa nikwambie, mimi kuja kwangu, the last thing yenye naweza nyima mtu ni chakula.
Exactly.
Mimi hata ukule chakula nimalizie msana, nenda ninunue chakula kingine. Mimi chakula mimi siwezi kunyima.
Lakini stock
Eh?
Stock ya nini?
Si stock ya?
Isipungue.
Usiguze stock ya Durex. Those shit are expensive.
Sawa.
Yeah, anyway,
Sasa tumeshift from design, tumeanza kufukuza watu kwetu. Kai.
Kidogo tu. Mi ukikuja kwangu usiniambie ukuli ugali ya yenye imeshiagwa.
umesikia wewe mwenye unasumbua Chantel?
Wewe.
Wewe anakuambia.
Oh.
Mara sijui ukunywe maji ya tap.
And but by the and then talking of that, by the way, that's a very valid point.
Hiyo ndio mimi nakunywa.
Ukikuja kwangu, if you have allergies or something, don't come.
Ama ukuje kuja na
Not you come with it.
Yeah.
Yes.
allergy yako.
Kuja kama chakula yake.
Yes.
History ya kwenda kwa msala alafu naanza kumwekea rules. Ay.
Tunakuja kwangu na kunywa maji ya tap, nataka nini kununulia maji.
Ulisikia wapi?
Na venye kununua maji ni mbali.
Ika ukunywe ya tap ungekuja na
Like,
lakini anyway, kai.
Anyway, the point is
Turudi back. Design is art and a
And a service.
art design is service and design is art.
service.
Yes.
No one is superior than the other.
Yeah. But as a brand designer, you're an artist by nature. You have to be an artist.
I used to draw by the way when I was a young man.
Yeah, you have to and someday.
You used to what?
I used to draw. Then someone killed my dream of drawing.
Walikuambia utaenda mahali, si ndio?
My drawing book ilichomwa.
Mwalimu wa math, hapa ni wapi?
Ni CEO and founder.
But tunajua tu watuongele mwalimu wa math, pole.
Mzinga ni ngapi?
Na hata hakuna kikombe ya maji juu ya meza.
Yep, it's been a wrap wrap.
Ulikuwa unataka kusema nini before niseme bye?
Hiyo ingine.
Ngoja.
God is a designer.
Eh?
God.
God is a designer.
Good.
God is good.
Bye.
Ngoja. Umekata?
Oh, like, share, subscribe.
We, wenye mmefika hapo hivi, like, share, subscribe, share with the designer.
Oh, no, tuambie what you think. Is design an art or a service?
Yeah, kwa comment section hapo chini. No, subscribe.
Usipewe soup though.